Acha niwaambie wanawake mko hapa tena, munisikilize. Saidia mume wako kuishi maisha marefu. Maisha ya wanaume wengi yako hatarini. Wako hatarini wanaume wengi wenye kizazi hiki. Usione tunapiga masuti hivi. Wengine walitoka wakupigiwa hata pasi, walitumia pasi hii. Yule yule mwanaume ndiye anawaza mtalipaje nyumba. Yule yule mwanaume ndiye anawaza watoto watasomaje. Yule ndiye anawaza utaendaje saluni, ukizaa mtoto atatokaje maternity. Yule yule mwanaume ndiye anapigwa vita, anaenda kazini, mshahara amekatwa, akirudi badala ya bembelezo na kupigwa masaji anatukanwa. Atakufa, utabaki peke yako. Wanawake wengi watazikwa na wafanyakazi. Utazika mume wako, lakini wewe hautapata mtu wa kukuzika. Sababu badala umpe mume wako amani ya roho, unampa stress kila siku. Unaweza omba mume wako hela na unajua hana hela, unataka aibe. Niliona nguo dukani, naomba uninunulie. Ulizileta? Ulizileta hizo hela kwenu? Unaniachia hela ya chakula ndogo sana. Na unajua mume wako kabisa hana kazi, anasukuma mkokoteni, unamuona Kariakoo kifua wazi na kaputula iko nasukuma. Kile unakuja unaniachia fyoto fyoto, hela ndogo fyoto fyoto. Sina wewe uende sukuma. Mtaua wanaume wenu, muwabembeleze, muwatie moyo. Anarudi nyumbani amechoka, analala na koroma kama vile pikipiki haina mafuta. Kiamushe, kibembeleze, kimasaji kila mahali, kipeleke bafuni, kioshe na mchanga wa baridi baridi unaitwa scrub. Mimi nakuombea Mungu akusaidie ujue kutunza huyu mume Mungu amekupatia. Na nyi wanaume mko hapa munisikie. Wanaume munisikie, ukali unapita, ukali unapita. Mwanaume uko nyumbani saa Melkisedeki, unakosea asubuhi, unakosea mchana, unakosea na usiku, hawezi omba hata msamaha. Eh Bwana, saa zingine hata kama unafanya makosa unaona ni vigumu kuomba msamaha, jikaze tu, sema nitajikaza tu, baby forgive me, nisamehe baby, nisamehe. Unakufia ndani lakini msamaha umeomba.